Kristo na Yesu. Fungua semi. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa mkato kwa ajili yenu, mkato Mwokozi, mkato ndiye Kristo Bwana. Funga semi nukta. Mfalme Herodi anauliza kuwa Kristo azaliwa wapi? Kiulizo. Kristo kwa Kiyunani maana yake ni mtiwa mafuta, nukta mkato. Kutiwa mafuta kwa amri ya Mungu ni kuchaguliwa kwa ajili ya kazi ya pekee, nukta. Kwa Kiebrania Kristo huitwa Masia kwa sababu alichaguliwa na Mungu kuokoa watu, nukta mkato. Kristo huitwa Bwana, nukta mkato. Neno hili Bwana katika Agano la Kale lilitumika kwa ajili ya Mungu tu, nukta mkato. Kwa ajili ya hayo mkato, mwinjili amwitapo Kristo kwa jina la Bwana ataka kudokeza kwamba huyo Kristo ni Bwana Mwokozi, pia ni Kristo Bwana, nukta. Ametiwa mafuta kama Masihi wa Mungu na Bwana anayetawala watu wake, nukta. Aliyezaliwa ni Kristo, mkato. Yesu ni jina la Roho, nukta. Fungua semi. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mkato, aliitwa jina lake Yesu, nukta mkato, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba, funga semi nukta. Mungu sio jina, ni cheo cha kuonyesha unamtaka Mungu yupi, mkato, anaitwa nani, nukta. Kristo ni hekalu la Mungu alilojenga katika tumbo la bikira, nukta. Kristo akajibu, mkato, akawaambia, mkato, livunjeni hekalu hili, mkato, nami nitalijenga tena kwa siku 3, nukta. Wayahudi wakamwambia, mkato, miaka 46 lilitakiwa kujenga hekalu hili, mkato, na wewe utalijenga kwa siku 3? Kiulizo. Lakini yeye alikuwa anazungumzia hekalu la mwili wake, nukta. Hekalu hili, mkato, hekalu jipya lilikuwa kitu tofauti kabisa, nukta mkato. Lilijengwa, mkato, fungua semi, kwa siku 3, funga semi, na kukamilishwa siku ya Pasaka kwa kufufuka kwake kutoka wafu, nukta. Yesu ameweka misingi na jiwe la pembeni la mahali hapa patakatifu, nukta. Juu ya jiwe hili ameweka mawe mengine hai, nukta mkato. Wafuasi wa Kristo pamoja huunda mwili wa Kristo, mkato, ndiyo hekalu jipya ambamo Mungu sasa anaishi, nukta mkato. Yesu ni njia, Yesu ni jina la Roho Mtakatifu, mkato, kwa maana mimba ni ya Roho Mtakatifu, nukta. Fungua semi. Basi alipokuwa akifikiri hayo, mkato, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, mkato, akisema, mkato, Yusufu, mkato, mwana wa Daudi, mkato, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, mkato, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, nukta. Naye atazaa mwana, mkato, nawe utamwita jina lake Yesu, funga semi, nukta. Mungu ni Roho, ndani ya mabano, yani Yesu ni Roho. Basi, mkato, wamwabuduo katika roho na kweli, wamwabudu katika roho na kweli, nukta. Amina.
Amina.
Wamwabuduo katika roho na ukweli.
Amina.
Kristo na Yesu.
Amina.
Yesu yeye hakuzaliwa,
Amina.
aliyezaliwa ni Kristo,
Amina.
mwili,
Amina.
kanisa.
Amina.
Ya siku 8 kutahiriwa kwake,
Amina.
ule Mungu aliyekuwa ndani ya Kristo
Amina.
ndio aliyetunukiwa jina Yesu.
Amina.
Yesu ni roho.
Amina.
Ndio maana tukitamka kwa jina la Yesu, mapepo yanasarenda, mapepo yanazima.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Anawaambia
Amina.
siku tatu, vunjeni hekalu hili nitaijenga siku tatu.
Amina.
Siku tatu.
Amina.
Na baada ya kufa kwake alifufuka kwa siku ya tatu.
Amina.
Lakini leo tunashangaa tarehe 25 Disemba.
Amina.
Nimepekua Biblia, sijawahi onaga hii tarehe kwenye maandiko kwamba ndio siku iliyozaliwa Kristo.
Ni kweli kabisa.
Mungu hana tarehe.
Amina.
Alfa na Omega.
Amina.
Tusome, tusome, tusome.
Tarehe 25 Disemba. Kwa nini Wakristo wote duniani wanasherehekea siku ya tarehe 25 Disemba kila mwaka? Mkato ni siku ya nani? Kiulizo. Sio siku ya Kristo aliyozaliwa. Mkato ni siku ya Nimrod. Mkato baada ya kufa katika ukoo wake kukazaliwa mtu maarufu jina lake Mfalme Konstantine kafiri. Mkato akaunda tarehe yake ya kuzaliwa kuwa iwe ni kumbukumbu ya Nimrod aliyeanzisha hekalu lake liitwalo Mnara wa Babeli. Nukta. Fungua semi. Wakasema mkato, haya mkato, tujijengee mji na mnara, mkato, na ncha yake ifike katika mbingu. Mshangao. Tujipatie jina kubwa, mkato, tusipate kutawanyika katika dunia nzima. Funga semi nukta. Mnara wa Babeli ulikuwa ni kuiga minara ya mahekalu ya Babiloni, mkato, iliyojulikana kama zigurati, mkato, ambayo ilijengwa ili kuifikia mbingu kusudi watu waweze kuwa na mawasiliano na miungu. Nukta. Katika Kiakadia ndani ya mabano lugha ya kale ya Wababiloni, kifungu cha maneno fungua semi Babil funga semi kinamaanisha lango la Mungu. Nukta. Mfalme Konstantini aliyerithi hekalu la Nimrodi, mnara wa Babeli, leo linaitwa fungua semi Freemason funga semi. Nukta. Wakati huo Kristo alipoleta kanisa lake juu ya mitume wake, mkato, alikuta dini nyingi na madhehebu mengi zaidi, mkato, wakawa ni maadui wake, mkato, wakidai anajiita kuwa yeye ni Mungu na mfalme wa Wayahudi. Nukta. Tarehe 25 mwezi wa 12 ni kuzaliwa ufalme wa Nimrodi ulioendelezwa na mfalme Konstantino. Nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Leo siku hii si siku Kristo alipozaliwa.
Amina.
Ni siku ambayo maendelezo ya mwanzilishi wa kanisa lililoitwa Mnara wa Babeli.
Amina.
Mnara wa Babeli maana yake hekalu la Babeli.
Amina.
Ili hekalu liliitwa mlango wa miungu.
Amina.
Aliyeendeleza kwa kuhamasisha watu waanze kumwabudu Mungu.
Amina.
Nimetaja wafasi wa Nimrod.
Amina.
Ambapo kanisa leo linaitwa Freemason. Unajua watu wanadhani Freemason ni watu wa aina gani?
Amina.
Wengine wanasema Freemason ni watu wana magari, wana nini.
Amina.
Freemason ni namba 66.
Amina.
666.
Amina.
Wafasi wake, wakala wake.
Amina.
Wakala wa kwanza ni mchawi.
Amina.
Na wa pili ni mganga,
Amina.
na watatu ni mshirikina,
Amina.
na wa nne mlevi,
Amina.
na watano mzinzi,
Amina.
na wa sita mpenda pesa.
Makanisa, naomba nisikie amina nzito.
Hawa
Amina.
ina maana unapoenda kwa mganga wa kienyeji
Amina.
automatically ulishajisajili kwenye kanisa la Freemason, mnara wa Babeli, hekalu la Babeli.
Amina.
Ukifanya ushirikina, maana yake ni mmojawapo wa washiriki kwa sababu ya kuboresha jina
Amina.
Freemason.
Amina.
Freemason. Mason ni ujenzi.
Amina.
Ni huru, huru, freedom, huru.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Hili ni neno ambalo limechanganywa
Amina.
na neno la Kiingereza la Kifaransa.
Amina.
Free ni Kiingereza.
Amina.
Mason ni fundi ujenzi
Amina.
kwa neno la Kiingereza, kwa neno la Kifaransa.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Wakaunganisha haya maneno mawili, wakasema ujenzi huru.
Amina. Amina.
Tunajenga nini?
Amina.
Sasa pasipo hawa watu wa saba, pasipo namba sita hii
Amina.
ndio wamemiliki uchumi.
Amina.
Na mkumbuka Michael ule mwimbaji tulikuwa tunaita Jackson, Michael Jackson.
Michael Jackson.
Mwaka fulani alienda kuimba Ufaransa, Uingereza.
Amina.
Kwa sababu alikuwa yeye ni Freemason.
Amina.
Alisema kwa kuwa chama hiki nimechoka nacho,
Amina.
mimi nitanyatuka kwenye chama hiki.
Amina.
Mwenye mkuu wao alikasirika sana.
Amina.
Jackson hakukaa.
Amina.
Hauwezi ukamiliki utajiri duniani kama wewe hauko kwenye kanisa hili.
Amina.
Hili kanisa
Amina.
halina masharti sasa wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni nani, wewe ni Mbuda, wewe ni nani.
Amina.
Ndio maana ninasema free, free, free.
Amina.
Lina condition tu ya kukupa namna kitu unachokitaka.
Amina.
Unataka nini?
Amina.
Umiliki nini?
Amina.
Uwe nani?
Amina.
Kile cheo unachokitaka duniani ndio wanakupa condition ya kile cheo.
Amina.
Lakini wao mtu yote duniani, ndio maana hapo unapoendaka kwa mganga wa kienyeji kuna mtu anakupa condition ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mpaka ukatafute kitu ndio akupe condition.
Amina.
Wewe unasema Freemason, wewe mwenyewe hujua sawa, wewe ndio wa kwanza Freemason.
Amina.
Hapo unapolewa pombe, wewe hujua sawa ni Freemason.
Amina.
Hapo wamekufanya kuwa sheri
Amina.
ya Oricom
Amina.
au BP,
Amina.
uzinzi ulio nao hautulia, ona sasa wewe ni Freemason.
Amina. Amina, Baba mzee wa Yesu.
Wao jua sio walishasajiliwa.
Amina.
Wamalaya, makahaba wapo chini ya Freemason.
Amina.
Ndio mwenyewe amewaletea wanaume wanawake.
Amina.
Mashoga wako chini ya Freemason.
Amina.
Sasa watu wanaposema Freemason wanadhani Freemason ni kwenda kukutana Sheraton.
Amina.
Kwa hiyo Freemason ni vitendo vya 666.
Amina.
Kwa sababu kama huo ule maana umesajiliwa na Freemason.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Kama tunamuelewa baba mzee wa Yesu, hebu sema amina kubwa.
Wakati huo
Amina.
kulitokea mfalme mmoja Konstantino. Takuja kufundisha ni somo nzuri sana.
Amina. Amina.
Leo sitajiongelea tu. Huyu jamaa alijitokeza.
Amina.
Wakati huo naye alikuwa muungwana kama Mkristo.
Amina.
Alipoona Wakristo wanatofautiana, wanagombana kwa wao.
Amina.
Ilibidi aitishe kikao tunachosema imani ya Nikea. Imani ya Nikea ni kijiji.
Amina.
Imani ya Nikea ni kijiji. Ni mji uliokuwa hata leo upo kwenye Uturuki.
Amina. Amina.
Ndio pale alipofanya Nikea kuleta masharti ya kishenzi ya Nimrod
Amina. Amina.
na kutunga siku.
Amina.
Ninyi wote mtakuwa mnamwabudu Nimrod na kumsherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa sababu kalenda tuliyo nayo ni kalenda ya Kirumi, sio kalenda ya Israeli.
Amina. Amina.
Sondo, Jumapili, Jumapili,
Amina.
Sunday,
Amina.
Sunday,
Amina.
jua, Jumapili,
Amina. Amina.
Mfrench wanaita dimanche.
Amina.
Tunaona vile yanavyobadilika.
Amina baba mzee wa Yesu.
Akaleta kalenda ya mnyama.
Amina.
Wachina wana kalenda yao.
Amina.
Waisraeli wana kalenda yao.
Amina.
Sisi tunatumia kalenda ya Kirumi.
Amina.